Secrets of Heaven. Read, understand.
Habari ya kuvunja moyo. Acha tu nikwambie kama wanakusemaka, mimi nakuinforme leo. Ukwe na yua tu kama wanakusemaka. Alafu usikwe na maana ya kusikiliza wanasemaka nini. Kwa sababu unaweza lala usingizi maisha yako yote na wanakusemaka, lakini siku utasikia hautalala. Oh, hawakusema leo, walisemaka depuis. Kwa hiyo vitu ambavyo vitakuima amani ya roho achana navyo. Unajua ukikosa amani ya roho ni vigumu hata kumpendeza Mungu. Jambo la pili nikasema, akitaka kutesa shetani anaharibu watoto wako. La pili lilikuwa ni ukosefu wa pesa. Anafunga finance. La tatu anaharibu watoto wako ili akutese. Ni kweli. Lakini ibilisi akitaka kukutesa, kuna pointi mbili tatu mtafaidika leo. Cha kwanza kikubwa, anakunyang'anya maisha ya maombi. Anakunyang'anya kitu kinaitwa vie de prière. Kuko tofauti mkubwa ya kufunga na kuomba na kuishi maisha ya maombi. Unaweza kuwa haufungi tena, lakini unaishi tu maisha ya maombi. Hii maisha ya maombi inachangana maombi na mafungo pamoja. Kwa hiyo shetani akitaka kukutesa, kitu kikubwa anafanya, anakunyang'anya maisha ya maombi. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Unapojikuta hauna tena nguvu za kulamuka usiku kuomba, asubuhi bunakucha unashindwa kuomba, journée inaisha unashindwa kuomba, ujue hauko tena.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Shetani anamuogopa mtu. Acha mtu asikuhubiri hapa maneno ya kusema oh, shetani haogope maombi yako, anaogopa. Huko mtu juu haombake anaweza penda kudharau maombi. Maombi ina nguvu zaidi ya kawaida. Unapoishi maisha ya maombi, shetani hakusogelei. Anakujaribu lakini anashindwa. Kwa hiyo shetani akitaka kukufinya, anakunyang'anya maombi, anakuachia miguu ya kwenda mkanisa. Taongea mafunuo itakusaidia sana. Si kwamba huna nguvu za kula, unazo. Nguvu za kutembea unazo, lakini nguvu za kuomba. Kuko energy ya kusema sema na kuko energy ya kuomba. Unaweza sema mchana mzima, lakini huwezi omba saa mzima. Kwa hiyo ogopa sana utakapoanza endelea mu ya Mungu na huna maombi, ogopa. Utapikwa vizuri mpaka utashangaa. Mbona siombake na niko sawa? Naamka vizuri na siku niko sawa. Shetani iko na kuita pole pole nchi kavu. Kwenye akikupika kikokolo hautarudia tena. Na zile nguvu wanazo. Acha nikuoneshe maisha ya maombi ni nini. Hapa nitaingia katika ufunuo tusaidie. Tumoja aseme amen. Bwana akamwambia Musa ndani ya jangwa, Kutoka 25, naanza ujumbe mstari wa kwanza, anasema nikusanyie sadaka kwa wana wa Israeli. Mungu naye aliomba sadaka na wanijengee hema ya kukusanyika. Hii hema ya kusanyiko inaitwa tabernacle. Na ni hapa ndipo nitakuwa nakutana na wana wa Israeli. Ndani ya hii hema Mungu akalazimisha Musa vitu ambavyo ataviweka ndani ya hema. Kuna nafasi inaitwa parvis. Ile hema ya kusanyiko ni kwa sababu hapa hakuna mwangaza na hisi mnene. Ndio hii kumadhabahu. Unaona jinsi ile lupango iko. Ile lupango ya nje Ndio ilikuwa inaitwa parvis. Alafu mle ndani mlikuwa partie zingine mbili, moya ilikuwa inaitwa lieu saint na ingine ilikuwa inaitwa lieu très saint. Tuko pamoja? Sasa mnisikilize vizuri. Ile parvis ni partie ya kwanza, ilikuwa nje, jua ilikuwa inaipiga. Lieu saint ilikuwa ndani. Mule lieu saint mlikuwa vitu viwili. Ya kwanza ilikuwa lieu saint ni hii hapa. Amonake hii inaitwa sept chandeliers, vinara saba vya dhahabu. Juko mwenye anaingiaka humu mnayo yake ni nini? Ito anasema kini mabuibui au ni au kule upande ile iko sept chandeliers. Hii sept chandeliers walikuwa wanaweka taa juu yake, aseme isizimike mchana na usiku. Na mule mule mulie saint kulikuwa meza ambao kulikuwa mikate za onesho, na ile mikate ilikuwa pale, mikate 12, na kulikuwa mafuta yenye ilikuwa inawasha ile isizimike, make miaka yote watafanya mjangwa, isizimike mchana na usiku. Ikizimika, Israeli haina nguvu. Mule mulie saint, mule ndani ndio alikuwa anaweka arche de l'alliance. Si mnaona ile? Kwa sababu ukiwa unaingia mkanisa mnajua bibi nakuwaka mkanisa. Juu kuna mtu anaweza fika tu anakunyota ile sanduku ni ya nini? Ile ilikuwa inaitwa sanduku ya agano. Yote ilikuwa dhahabu. Mais mule mulie très saint njo kwenye sacrificateur alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Na kukuwa lazima ya tala jua, mwangaza ya sept chandelier haikukuwa inaingia mulie très saint. Mais mkifungula rideau mulikuwa mwangaza inaitwa gloire de Shekinah. Mulikuwa nuru yenye haiko ya jua, haiko ya mwezi, ilikuwa ya Mungu peke yake. Na umu njo mulikuwa ile arche de l'alliance. Sasa hii sept chandelier ilikuwa inaonesha uzima ya Mungu katikati ya taifa la Israeli, au nguvu za maombi katikati ya taifa la Israeli. Kwa maana ni nguvu za maombi ndizo zinadhihirisha uzima ya Mungu ndani ya watu. Nitegeni masikio vizuri. Watu wakiishi maombi sana wana nguvu ndani yao. Tunaelewana? Sasa hii minara saba ikizimika, ni kusema Israel inapoteza nguvu. Hii unaona sanduku la agano ndiyo ilikuwa inathibitisha uwepo wa Mungu ndani ya Israeli. Wakiona sanduku la agano, wao wanatabiri, wanasema Mungu yuko pamoja. Na mnakumbuka wakati wa Filistini walipigana na Israeli sana, wakashindwa Waisraeli. Wakasema tufanye nini? Tuibe nini? Wakaiba sanduku ya agano. Swali hii kujiuliza kiufunuo, Mungu alikuwa anakaa humu mwa hii sanduku ya agano. Kuhani moya alikuwa anashika hapa, kuhani mwingine alikuwa anashika, mnipe masikio vizuri. Mwingine alishika pale, mwingine alishika. Maana walikuwa makuhani wanne. Umoya anashika hapa, mwingine anaishika hapa, wote ine wananyangula sanduku ya agano. Hii sanduku ya agano ukiibeba na hauko kuhani, ulikuwa unakufa. Sa Israeli walikuwa wanainyangula, wanajua huyu anastahili kuibeba, kwani Mungu mzima alikuwa. Meswali yangu ni hii, sawa Filistini waliibeba, pourquoi kuwaua munjia? Eske ni makuhani? Wafilistini ni makafri, Wafilistini hawatairiwe. Swali yangu ya pili hii, kama ndani ya sanduku ya agano ndimo mulikuwa Mungu mzima, aye waliiba Mungu? Njo Mungu mzima anaitika aye Na saba na mubeba, banasema hapana, tusipeleke Mungu mkartier au munyumba ya mtu fulani, tumpeleke muhekalu letu, kisha tumutie karibu na Dagon. Hakuna mtu yuko na amen zaidi ya mwenzake hapo. Tumutie karibu ya Dagon. Oh, Mungu ni Mungu wa miungu. Haiwezekane miungu itumike mpresence ya Mungu. Mungu alijua vitu viwili vitatu. Cha kwanza aliambia Joshua ateketeze Kanani yote. Joshua akaacha miji tatu, akahurumia Ashdodi, Gati na Gaza, akashindwa. Mungu akajua vile Joshua ameshindwa na ile miji tatu inatesa Israeli, ndaitika mie Mungu wanikamate wanibebe kule kwabo ili niteketeze miji yenye Joshua alishindwa. Jambo la pili, Mungu alijua Daudi aliua Goliate, lakini Daudi hakuua Mungu wa Goliate, na Mungu wa Wafilistini ni Dagoni. Mie Mungu niitike wanipeleke mwekalu ya Dagon, kesho asubuhi alamuke na hana mapua. Walipoingia ndani ya hekalu walikuta Dagon anateketea teketea. Jioni ya leo Mungu ataenda kwenye uchawi yako inatokeaka. Na niko na amen zaidi ya mwenzako. Derrière ennemi yako kuko esprit yenye iko nyuma. Derrière mwenye iko na kutukana kuko uchawi yenye iko nyuma. Kuna wakati Mungu ataacha mlozi anafata nguvu ya mlozi. Akishapiga source ya mlozi, ye peke atakufa. Oh, kesho asubuhi watu wakasema no, mbona tunaamuka mwekalu yetu, huyu Dagon anapondekana mapua. Wanasema ni Mungu mzima tumemleta hapa. Ilitabiri kwamba Yesu atakamatwa naye, atapelekwa Goligota, Mungu mzima. Watamvua mavazi, atashuka mpaka mkambi ya shetani ili akamate ufalme na utawala yote ya shetani, ili kila goti likunjwe na ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Ukiona mtu mwenye iko na nguvu anajifanya mdhaifu, ogopa. Geukia voisin mwambie, ukiona mtu wa akili anajifanya pumbafu, ogopa. Kama Yesu ni Mungu, aye aliitika wamvule mango, mwambie nyamaza. Kenya ujue ikala chini. Hapa JEHOVAH NISSI ni chemchemu ya mafunuo. Iko wakati Mungu anaweza itika uzaraulike na kamutu mwaka bure bure hivi, kumbe Mungu iko nafungula utukufu itakuwa zaidi ya kawaida. Vita si vyetu, vita ni vya. Na sababu ya tatu, kila mara Israeli walikuwa wanaenda, Wamisri walikuwa wanafika Israeli, wanapiga, walikuwa wanapie Israeli, wanachukua mali ya Israeli, wanapie mazao ya Israeli usiku na mchana. Mungu akasema muniibe. Aseme kila kunyaliweka sanduku ya agano, Wafilistini walipata majipu, walianza kufa, wanayamisha Gati, watu wanakufa, wanaipeleka Ashdod. Wakasema no, tukibaki na hii sanduku ya Bwana tutakufa na tutaisha, na tukirudisha itakuwa vizuri, lakini tusirudishe mikono wazi. Mkamate mapanya za dhahabu, ndio zile mnaona zilikuwa zinawekwa pale, msiweke juu ya sanduku ya Bwana na muipeleke irudie mpaka kule. Mungu wa mbinguni alijua Israeli haina nguvu ya kwenda kunyang'anya utajiri yenye iliibiwaka. Ikaomba Mungu ye peke ajigeuze esclave ili aende anyang'anye utajiri. Na itabiri kwa hii madhabahu, kila utajiri yako yenye ilibebewaka, Mungu aende ikamate na akurudishie nayo. Nipe amen zaidi ya mwenzako. Geukia the person waambie kwenye wewe ufike, Mungu anaweza fika. Kuna mtu anipe amen zaidi ya mwenzake. Sasa katika maisha ya kiroho au katika maisha ya kimwili, penye huyaelewa usijiue leo. Après 2 ans utaelewaka na utasemaka Mungu wewe ndio ulitakaka nipitie mwa hii. Ndio maana vitu vingine visikuime raha sana.
Ikibidi kucheza, chezea Bwana. Ikibidi kuabudu, abudu Bwana. Kwani vita si vyako, vita ni vya mtu mmoja. Nipe amen zaidi hapa. Alafu kinachonibariki leo, Mungu tena haiko ndani ya sanduku ya agano, iko ndani yako wewe. Nasema iko ndani yako. Ungisikia ungenipa amen vizuri. Nasema Bwana haiko tena ndani ya sanduku ya agano, Bwana iko ndani yako. Baki kuweka we na bulozi ya jamaa, mapua ya bulozi itapasuka, kwa maana Bwana iko ndani yako. Hivi ndivyo niko natabiri, kote kotafika utatawala kwa jina la Yesu, kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko yule aliye ndani ya dunia hii. Geukia voisin mwambie yupo ndani yangu. Mnaamini kile kitu? Na Biblia inasema akiwa upande wetu nani atakuwa? Aha. Na mnaelewa hii sanduku ya agano, mnajua ni mbao. Oh. Kumbe nyinyi hamjui. Ilikuwa mbao, mti wa mishita. Alafu wakaichora, kisha Mungu akasema waweke dhahabu juu. Ndani ni nini? Yulu ni nini? Mesa unaiona. Utaita au nini? Mendani? Oh. Nyamu yo fasi kwenye Mungu anaambia Israel, vous regarderez mes serviteurs comme des saints. Mutaona watumishi wangu kama watakatifu, parce que nje wako na utukufu, mendani madhaifu iko. Kumbe mwele wake vizuri. Inaomba mpande ngazi. Homme de Dieu ni homme de Dieu. Utukufu iko, lakini ndani kuko nini? Ile njoo inabauaka. Anajazwa iko na upako, mendani ni mbao. Me nje hapa unaona dhahabu au unaona mbao? Okay, kiufunuo sasa, ukitaka mtu wote wa hekima akiona hii dhahabu ataiheshimia, me akiona mbao ataitia ijenge serikali. Ukiona mtumishi wa Mungu dhahabu, baraka zitakufata. Me ukimwona tu madhaifu utakufia hapa. Senye watu wa Galilaya wako naona Yesu dhahabu, watu wa Nazareti wanasema mbao. Eske na haiko mbao? Oh, si ni mbao. Si alisema yeye ndio mti wa uzima. Nyamu yake kama Yesu ni mbao. Ni ukosa ufunuo tu. Parce que mbao inapita kwa menuisier ba hii. Yeye alizaliwa mnyumba nani?
Secrets of heaven. Read understand.
Oh. Si ni mbao. Mbao juu ipate forme, si apige misumari. Golgotha alimfanya. Oh. Bo, amuyanielewa vizuri. Eske nyamuelewa kwamba pale kumsalaba ni miti mbili. Msalaba si ni mti. Na Yesu naye ni nini? Si ni mti. Msalaba si ni mti ya mauti. Yesu ni mti wa nini? Oh, juu miti mbili banani, fu wapige nini? Amunitege masikio. Si walipiga misumari. Si miti kabana. Sasa mti wa mauti iko wapi? Mti wa uzima iko wapi? Unaelewa kama kumsalaba hawakutundika Yesu, lakini ndio alitundika mti wa mauti. Parce que mauti alitia nyuma na uzima akaitia mbele. Oh my God. Ndio maana kila aliye ndani ya Yesu Kristo iko ndani ya uzima, parce que mauti iko wapi? Oh, niko natambia mtu mmoja, mauti haiko mfitire yako, mauti haiko mpresent yako. Mauti ilikuwaka kule mpase yako, mefitire yako ni success na réussite. Juu maandiko nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa Yesu alichukuaka ile dhambi yako yote msalabani, akaondoa mauti kwa maisha yako, kisha uzima ndio iko kwa maisha. Ndio maana hata uyafanya projet fulani usiogopake. Fanya uzima na kutangulia mbele, mauti iko nyuma.
Nipe amen zaidi ya voisin. Geukia 2 3 personnes waambie utaréussir au nom de Jésus. Oh, siyo olewa siyo jenga ile fiancé iliisha, ya kale imepita, yote imekuwa. Mtaelewa mwaisema. Na utajua kwamba wewe njo baraka ya jamaa. Hiyo lazima uielewe. Sasa turudie kwa somo. Ulikuwa mshaenda mbali. Turudie kidogo. Ile sept chandeliers, Ufunuo inaonyesha kwamba ni picha ya Roho Mtakatifu. Sawa, sikatai. Sept chandeliers ni picha ya Yesu Kristo. Sikatai. Lakini katika Ufunuo unakumbuka kwamba ile sept chandeliers ilikuwa vinara ngapi? Saba. Or chiffre 7 ni chiffre ya repos. Mungu alitumika na akapumzika quantième jour, septième jour. Unaelewa kama vinara saba vikiwaka vyote, Israeli lazima ipate repos kwa sababu vyote vinawaka. Na walikuwa wananyangula ile hema ya kusanyiko. Walipoingia Kanani, Mungu akaona haina tena maana hema ya kusanyiko Kanani, kwa sababu ilikuwa na maana mjangwa. Ikabidi Mungu ahamishe vyenye vilikuwa ndani ya hema ya kusanyiko, avihamishe mubatu. Muko hapa twende? Oh, iko sawa, mshawaki. Mungu akaona vyenye vilikuwa mhema ya kusanyiko avihamishie wapi? Mubatu, kwa sababu hema ya kusanyiko ilishakuwa invalide. Nirudie kwanza nyuma kiufunuo kidogo. No, acha niache pale. Niende hapa. Akakamata vinara saba vya dhahabu akaitia kukichwa ya Samson. Samson akazaliwa na nywele ngapi? Or taifa ya Samson ilikuwa inateseka na Wafilistini, lakini siku Samson alizaliwa taifa ikapata repos. Donc ile sept chandelier ikageuka tayari nywele saba ya Samson. Samsoni akitembea, Israeli wanalala, wanajua tu mtetezi wetu yuko hai. Oh, hii nywele ya Samson njo mwenye muko communication na macho ya Samson. Ule anasema bongo. Sogelea hapa vizuri nikupe ufunuo. Hii nywele ya Samson njo ilikuwa na nini? Na communication na macho ya Samson. Hapa mwalimu ataongea. Anasema nionyeshe asili ya nguvu zako. Siri ni nini? Attention na mtu mwenye unaishi naye na iko na objectif kwa maisha yako. Anaweza kuua kikosa. Delila hapendi Samson me iko na niambie. Attention, hii ni kitu mtuti, note bien. Akikuwa fille, iko tu na objectif ya mariage. Utakufa. Upate mwanaume au upate mwanamke, objectif principal yake ikwe amour. Anaweza olewa wala siolewe, lakini moro yake mlikuwa nini? Me mtu akikuwa na objectif tu ya mariage, anafichika comportement yote ya mubaya juu ya réussir. Amunielewe, mutanielewa kule. Mtu mwanakupenda, yeye anakupenda. Iko sababu ya Mungu. Usikie na objectif yo miracle. Oh, niinue na mimi nianze fanya miujiza. No, penda Mungu. Parce ukikuya Mungu na objectif, sa unaikosa, unagusa dawa. Kama ulikia juu ya cheo baki kutosha, unakimbia kanisa. Katika Maisha ya kiroho, hakikisha unapenda Mungu bila explication. Ulipenda bwana wako juu ya nini? Nilimpenda juu ya machafu ya bia. Banza mwingiza au mugera. Machafu natoboka. Ulipenda fulani juu ya nini? Nilimpendaka tu na siwezi fasiria. Donc upendo haina explication. Sio kama inaeleweka vizuri. Kuko mtu muoneza penda na valeur ya upendo yako haijue na imerite, mais roho yako. Sa Delila iko na objectif. Paka bana réussi, bananyola kichwa ya Samson. Kunyola nywele ya Samson, muufunuo turudie mtabernacle, maana yake ni kuzimisha nini? Vinara. Oh. Ile tala. Eski mko hapa? Sio kama niache hiki. Nani kunye mwashasoma mumatie banasema macho ni taa ya mwili. Mnapayua? Macho ni nini? Sasa juu ya nini saba linyola Samson bakatobola macho? Parce que kukichwa Samson haikukuwa nywele, melikuwa tala saba. Mena saba natosha hii. Sasa hii tala ya mako eli maampule ifo kura iende. Njo Samson akageuka kipofu. Donc shetani akikunyola vie de prière hautaonaka tena. Ndoto zako zinakosa mapondo, makobe, bata, pusi, inataga mayai parce que macho ya kiroho. Nani amenisikia vizuri? Sasa geukia voisin mwambie usipoteze maisha ya maombi. Rudia fasi yako. Kuna mtu amenipata vizuri? Vie de prière haiko ile maombi, Baba unikumbuke, Kristo Baba, hii mwezi sije siaona kitu. No. Vie de prière ni programme. Manake ni kujua kila 6h mpaka 8h mimi nakuwa kama presence ya Mungu. Ni kujua 0h ikiamuka mpaka 2h lazima kieleweke. Maanake inafikaka wakati hata huko mu avion na ile saa zikienea unajiconcentre na uko na maécouteurs masikio, uko unatikisa kichwa pale, uko naita Mungu. Vie de prière haiko kulota juu ulota mbaya uingie mu maombi. No, no, no. Donc ni maisha yenye nipate ndaomba, nikose ndaomba, nizaraulike ndaomba, niheshimike ndaomba. Manake ni kufanya damu yako ianze tembea na maombi. Donc, ni kushikuta unakuwa tayari. Donc hata desert uko tu mudrape me na mundoto bakikutikisa tu pafra moto. Donc saa yote ni fire. Ukiishi maombi kwenye ungilia unasikia karoho yako iko na furaha. Ukiishi maisha ya maombi, hata upakale mafuta ya bei chini, Mungu anakuwa anakupaka upako. Ukiishi maisha ya maombi mukrize unakuwaka na furaha na kucommuniquer maisha ya maombi magharibi ya leo. Mtu mmoja nipe amen zaidi ya mwenzake. Je te communique la vie de prière ce soir. Na ile iko facile. Na hata hauyakuwa na pesa, kama uko na vie de prière, piga kifua. Pesa itakuya tu. Mnajua kulamuka busiku upige magoti chini, haikuwake facile. Kuko saa unasikia na alarme nalia. Na unaangalia ni zero. Unasikia usingizi moya hivi ya super glue. Angalia zero. Oh Yesu, muda umefika, enda kazi. Baba, ndaomba tu asubuhi. Asubuhi inaenea. Oh Baba, siku ni nyingi kuliko manyoya kondoo. Ishafikia nani? Unaweza pata courage ya kuangalia match ya Barca mpaka zero na kulala haulali. Mtu akia ku TikTok mpaka desert. Hakuna vya uko naona ni bwerewere tu. Mais ikikuwa prière, kuomba ine, huko mtu mwenye maneno inaishaka. Anabakia tu neno mwa français, Seigneur Jésus, Seigneur Jésus.
Mon Dieu, mon roi, mon Dieu, mon roi, Seigneur Jésus, les mots me manquent. Sasa ukutane kiko kanatukana watu aka, umkutane kuiko naongea ku telefoni, utashangala. So ukipata nguvu za kuomba kuanzia leo, Mungu auconnecte.
Secrets of Heaven. Read understand.
Connecte. Ile maisha ya kuomba. Mimi niwapatie témoignage. Mimi nilikuwa mkanisa, tulifanya mkanisa 4. Mie huduma yangu ilianzia mu intercession. Niliongoza intercession plus ya 5 ans. Na nilikuwa na intercession, niko naambukiza watu. Nawaambia leo tuko 7 jours sec ya prière. Wewe unakosa punition yako utafanya 3 heures kumagoti. Kumbe prière inakuwaka nguvu kushinda kila kitu. Prière. Mimi huduma yangu haikutoka mbwelewele. Huduma yangu natoka kumagoti ya Roho Mtakatifu. Na huduma yenye ilianzia kumagoti haishaki. Magoti na nguvu. Balikuwa naleta watu kanisa makaza hatari. Pastere haiko. Sasa ushuhuda gani niko nayo? Siku moja tunafanya 7 jours ya prière. Mu troisième jour kulikuwa garçon mwanjo Jacques. Alikuwa papa kushia, alikuwa âgé. Ni garçon mkuu amehao wake. Na mshtuka saa ya kuchezea Mungu iko na ruka. Ah! Naambia tuko mu 3 jours sec. Unatosha hizi nguvu. Oh, nayaweza yote katika yeye. Kumbe anatukwepaka. Anaenda kula wali na maragi. 18 heures nikamwona suspend, nikamwekea mkono akaanguka, akatapika maragi ya mzima. Nikamwambia frère, maragi ya mzima inakutoka mtumbu 3 jours au kule. Asa ni maragi ya depuis. Estomac yangu na problème. Jo mwisho akaavue kama nilikuwa naenda iba maisha iko mbaya. Quatrième jour, garçon mwanjo pasi alikuwa kamwekunda hivi, nikamshtuka nachomoka na mua. Naisha sirika. Mungu ni baba. Mimi naambia, we uko nakula mua tuko mpriere. Asa Mungu akufunga, mimi ndio nateseka wa. Akitaka kunitendea nitendee, na kama hataki anaacha. Mimi siwezi kufa na mua. Cinquième jour, sitasahabu frère Monjo Eli, kalikuwa kakukonda, kalikuwa kananisogelea sana. Namlamusha, lamuka tuombe. Ananifaa hivi. Koya. Niko naona vya mingi. Kumbe nguvu ya kulamuka hakuna. Tukajaribiwa septième jour, ba mama ya mkanisa wakasema, kanambia papa, chakula yote mtafungulia yako, mtuambie tutawapigia. Unaona kama huko mjeni unasikia hamu ya vyote. Nikaanza kuuliza watu, mtakula ni nguruwe, bata, vitu. Sasa wamere wakafanya erreur, bakapigia kukanisa, na kanisa ilikuwa ya mbao, ile harufu. 21h tuko mpriere, maana tuko naomba Mungu 0 heure. Kitu ieleweki. Natafungula macho, ilikuwa mimi naona horloge mipeke 21h kama kaa. Niko tunaomba, niko naongoza maombi, nafungula macho isha ni 0. Mimi naambia frère, c'est quoi? 21h sai hapa inakuwa 0 eh. Kumbe umwali regle. Alizungurusha. Sasa mimi naambia sai sai hapa. Ilikuwa sai sai 21h. Inakuwa 0 eh. Nikawaangalia macho. Kasema tu moro we. Kisha pia akanambia c'est tout est possible à celui qui croit. Tunaangalia la montre normale égale 21h40. Nikamwambia mtu avumilia tu. Sasa tunaenda fungula 0 heure. Kumbe 7 jours hatukule huku kunapasuka.
Mafungo haiko kitu. Kula huku uko nakula na uko nalia, megisi ya kuacha. Asante Yesu. Moto. Kesho tunatoka pale tunawakia unakao 7 jours sec haiko black. Après 2 semaines nabambia tunafanya ingine bakakwe. Tukaachana maisha, unaya maisha sasa tunaweza kwa fasi moja, kuna siku yenyewe hatutakuwaka pamoja, ile uko najua kwa tu mtu utakuwa utabakia naye tu kufoto. Nasema oh, mugaruka. Ikafikia mnivo kila mtu anaenda lwake. Meacha nikwambie Mungu. Siku moja mimi naikala kale kapeti kalikuwa kana mua kananipigia simu. Naona appel Bulaya. Nani? Oh, mwalimu ni pasi. Pasi gani asa? Si ule wa mamua mafungo. Uko wapi asa? Mzee nishakuwa Norvege nishainuliwa sana. Ile maombi yangu. Masa, maombi ya mwizi ya mua inafikisha mtu Norvege. Nilikuwa navuka na reverend sijue kama reverend au Moses sijue. Tunaenda Uvira tunakutana jamaa yake. Kamanyola. Aisha kamata jamaa yake yote anaipeleka Bulaya. Na mzee wa machafu ya hivi anampeleka Bulaya. Petit aisha nenepa, mpeti kuna tumbo sana nyuma alushe. Kukula. Ile grupe yote baliinuliwaka zaidi ya kawaida. Bot. Sasa kila mimi nakuta asi, basi Mungu ni wa black. Ile maombi yetu na mwenye alikuwa naiba. Njoo nikaona kumbe Mungu haiko sa mwanadamu. Maombi usiizarau, maombi nalipaka. Unaona problem ya maombi haiko hivi yani unasemaka oh, naona vile ulianza maombi unashindia munjia vyote vinaharibika. Sikuencourager kumalizia munjia. Me Mungu anaangaliaka nia ya mtu. Nani ko d'accord na mimi? Sikuencourager kukatia munjia. Me Mungu anaona nia ya mtu. Kuko prière unaweza anza na hautaweza. Sai tu jito, hey baba na hapa katika jina la Bwana 10 jours sec. Sans manger ni boire. Oh hallelujah. Frère, 7 jours ça itaenea, utaanza ona secret iko nafai. 8e jour, oh mafungo. Mafungo haiko black. Mais siaona mtu mwanaishi maombi na maisha yake naharibika. Maombi ni dawa. Maombi yana ta besoin ase nipange maneno. Non, oh je vais prier comme Alain Moloto. Ah, ile ni nyimbo. Hata hauyue maneno, Roho Mtakatifu yepe anaplasaka maneno. Unaweza fanya desert uko naomba Baba, uwezo wako Baba, uwezo wako, uwezo wako Baba. Mungu anaangalia anasema uwezo wake, lakini hana viatu. Mpe tu viatu. Uwezo wako Baba. Mungu anasema uwezo wako na uko njala, kamata makayabo. Uwezo. No, Mungu njo Paulo anasema sisi hatujue kuomba, lakini Roho anatusaidia kuomba. Nishapana mfano mmoja juu ya illettré umwa Biblia anaitwa Josue. Josue ni illettré haya kusoma geografie. Anasema jua isimame baba. Or mu geografie jua haitembeake, la terre tourne. Donc angesemaka dunia isimame, na akasema jua. Mungu akasema tupeti hakusomaka, me alikuwa na idea usiingie. Donc Mungu anaheshimia maidée, hata kama ni idea illettré, Mungu anairespecte. Ukiona unakosa maombi mkinywa, omba yenye unayua, Roho atakujaza.
Secrets of Heaven. Read understand.
Kuna mtu aseme amen. Kuna wakati inafika unakosa uwezo, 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 oh, shusha nguvu, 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 oh, roho, roho. No, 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 usijikomplike. Omba yenye Roho anakupatia. Ikifika kusema kwa lugha, sema kwa lugha. Siku utaishi maisha ya maombi, utaanza samea adui yako na ukulomba msamaha. Vie de prière inakuimposa ka douceur. Kuna watu hapa wiko makali sana, mais maombi shabakunja zamani. Utajua kama ushakapoteza vie de prière. 5 signes ukatale mbele ya wakati.
Signe ya kwanza, unaweza shinda bila kubaye, na ukianza prière unasikia hamu ya kubaye. Unaya kubaye, kufungula kinywa, kupiga miao. Sona sasa au yafavi. Tuanze tu maombi. Oh Yesu Kristo, Baba, shuka utende. Ah. Ah. Oye tu kama we uko kaliiti. Tena ni kaliiti kenye kana nguvu. Ah, Baba, Jehova. Ndiyo. Oh, Yesu Kristo shuka tena utende. Ah. Huyo tu kama huyu ni kiwerewere na nguvu ya Mungu haiko ndani yake. Alama ya pili ni wakati yote unapangaka maombi kuna kiaka complication na tumaka usingi. Naanza prière na 17h. Kuna kia mgeni wa maana. Kuna kia programme moya. Uko napanga tu kuona kuanza prière nakwambia match ya Leopard iko. Bon, Mungu na wewe ni mtu kama mimi. Ekipete itacheza na mission ni phone intercede. Juu ya hii. Uye tu kama hauna nguvu ya maombi. Ya tatu ni wakati yenye unashitiaka mu maombi me mawazo yako haiko pale. Okay, munielewe vizuri. Eske nyinyi mko na hii experience ya kujua kama hapa yulu kuko wingu na ile wingu musha voyager mu avion ba mingi, na kama ya voyageaka nikupe experience juu unataenda. Usinifezereshe. Mimi nimefanya leadership, nafanya cours nyingi sana. Avion siyo tembeza. Lakini nilikuwa nataka nisome risi kutembeza avion, nikaona haiko muhuduma wangu. Avion sasa iko chini, zile kubwa. Inaita hewa, inaita hewa, inaita hewa. Hii hewa yenye iko naita njo hewa yenye itatembelea nao mhewa. Ikisha jaza vibuyu, avion inaanza décoller, inafika fasi moya kwenye inaweza pumzika, ialishe ya mwisho. Sa inatoka, kuna kuwaka 7 minutes ya danger. Banabambiaka mutie ma mode avion. Ile saa munazima matelefone mnatia mode avion, haiko juu ya angusha, inaweza angusha avion. No, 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 no. Ni juu mkiacha matelefone wazi, communication yake na chini anaipoteza. Tuko tunaelewana vizuri? Mfunge matelefone, mnafunga matelefone. Sasa juu itoke chini ipande ipasule hii mawingu ya kwanza ya kuonekana, njo kwenye avion na kufiaka. Ikishatambuka tu ile paf, inafika mwespasi kwenye avion tena iko tena problem yulu, hata itikisiki yaye. Banaambia banawasha matala mwa avion, wanaanza fungula, wanaanza mkule chakula. Pourquoi sasa tulikuwa tunapanda hatukuwa nakula? Juu hapa na pilote hana imani. Just anakuwaka mwa avion, sasa inafanya vu. Na roho yote inashuka mbiato, tena inapanda mshokse. Mais bakisha tufika pale, banakuwa yulu, wanakuambia yuko mu 15 000 mètres déjà, banapata stabilité. Pale inafikia kipindi yenye mnaweza kula, kwenda kuese, unaweza enda kuese. Tayari nilikuwa na barisi ba mwa biko napana mabizu mule mule. No, naona tu. Biko napania bizu wapi hapa? Mule banayua kama hapa au moins ikwe basi Al-Qaida njoo tu, mais hakuna danger. Sa tena kuanza shuka. Itoke kule yulu ikutana ile épaisseur ya mawingu. Ndio tena tikisikaka mpaka chini. Na prière, sa unaanza prière, Baba onekana utende. Uko na décoller. Kuna kuwaka wingu hapa yulu yenye. Kama uyapasula ile wingu, connexion ya prière haikuwaki. Tunaomba Baba Mungu onekana tenda, nasikia vitu wapi ninakataa. Oh, Yesu Kristo itafika niveau moja tu yenye Baba shuka. Uye kama ile wingu ishapasuka. Mtu anaweza fata 1 heure, 2 heures, 3. Sasa ni mikoshi ushapasula wingu, kisha mtu mwenye ayue kiro anakia kupiga simu, iko nakuita kule nje. Unasikia wewe wote uko déconnecté. Nana shaona ile kitu.
Kama wewe ushaishi maombi. Che tulikuwa naomba hapa mconfinement 7 heures d'état. Saa 7. Mais je upate connexion, upasule kwanza ile wingu ya wafalme wa anga. Mutasoma hapa mwa eschatologie juu ya kuzimu. Nyinyi mnafikiri kuzimu ni huku chini? Ndio mnawazaka. Sio vile. No, kwa akili yenu mko sirike shetani iko kule. Banaweza kupatia examen uchimbe hapa. Mpaka uchimbe 2000 metres hautafika kuzimu. Kwa taarifa yenu, dunia haiko hivi na mbinguni. Dunia iko hivi. Kuzimu iko hapa. Pepo zingine shetani kwanza yeye iko yulu. Msikuwe mnasema shetani iko chini, unakuwa. Jo Paulo anasema vita vyetu haiko juu ya damu na nyama, tunapigana wafalme wa huku. Iko huko. Huko maombi yenye ukiomba haitambukake hapo. Anaitafuna. Anasema aka aka na toka. Hii itaenda wapi? Na kuko maombi yenye kitoka mkiwa ni fire, ni moto. Siku moja nilikuwa na pressure mkanisa mauku yule kwa grand president. Asubuhi sana. Mungu alituma fie mkanisa akia nipige mshale niangukie kwa mazabao. Balozi biko. Sasa niko na ubiri na ubiri na ubiri. Niko na sentir resistance iko. Fungula moto. Kule nyuma tunasikia tufie mwana anguka. Na niko na ubiri. Sasa mmunyangulia. Aseme mimi bali nituma kuzimu nikukamate. Sasa sio ulikuwa na ubiri, nilikuwa naona radi ndio iko napasuka. Na nikaona kichwa yako haiko mwanadamu, ni kichwa ya simba. Ndio maana walikuwa wananiita simba. Usiwaze ni jina ya kushitia. Sasa unaweza nikuta saa moja niko kimya kimya ni kondoo. Huyu papa anakuwa gentil ni kondoo. Sasa anashuhudia sasa mkinywa ni moto njo ilikuwa inatoka. Mnaona kama hawezi kuwa mhubiri juu ya teoloji. Inaomba kuwe na nguvu za Mungu mwalikuita, kisha yeye peke asaidie maisha yako. Kuna nafasi nishahubiri ilikuwa veillée ya usiku. Batu banayala plus ya 3000 personnes. Na hubiri 20h mpaka 6h. Hakuna kutoka, hakuna kula. Mimi nakata, watu wanakatala. Ile haiko ufundi, ile ni nguvu za Mungu zinasaidia watu. Tunaelewana vizuri? Sasa unapoona haupasulake hapa juu, ujue kama hauna nguvu za maombi. Alama ya ine kubwa sana. Kila unapotaka kuanza maombi, vita vinakurudisha nyuma. Ujue unapoteza. Shetani akiona unapenda material sana, atakuwa anakuiba telefoni maombi. Juu uache maombi. Ukikosa vita mu maombi, manake maombi yako haijulikani na Mungu. Nikupe example. Haiko huu papa. Fanyie mfano kitu gani hapo? Hapa kuna cha kufanyia kwa mfano, nifanye tu. Sasa uko mpriere. Uko naomba nani? Eh? Uko nakemea nani? Okay. Kati ya mtu mwenye uko na tapa na mwenye uko na tukana, nani anakuwa na répondre mbi? Kati ya mtu mwenye uko na tapa na mwenye uko na tukana, nani anakuwa na répondre mbio? Baba uinuliwe, nani kama we? Shetani kichwa, hautanifaa kitu. Koma. Tunaona sasa unasema koma. Mbele Mungu ajibii. Shetani anakufata kwanza, banakuiba pano, banakuiba matraining zako, banakutukana mkarti, banaanza kuzomea. Oh, mie hii maombi ya siku mimi ndaiacha tu. No, ni confirmation ya kuonesha kama benye ulikuwa naomba Binafika. Parce que nyuma ya shetani kukupiga, Mungu atasimama. Pendant 40 jours mujangwa, Yesu alikuwa anaomba nani? Mungu. Nani malkia wa kwanza na mkate? Est-ce que mnaeleweka? Kwa hiyo ukikosa resistance mkomba, unaweza waza Mungu akujua. Unaomba vita vinaendelea, unaomba dharau zinaendelea, ujue maombi yako inafika. Na nyuma ya ile dharau, kurone Mungu atakuvalisha nayo. Hata priere yenye uliacha zamani, Mungu anaikumbukaka. Kuna mtu anipe amen zaidi ya mwenzake. Tusimame. Ya tano, kesho. Kesho si ni jeudi miracle.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.